Mission ya Harmonize ya kutaka kumrudisha tena aliyekuwa mpenzi wake Kajala katika himaya, katika mikono yake inaendelea, na amekuwa akifanya vitu vingi sana. Sasa miongoni mwa kile ambacho amekifanya leo, ameshare hii hapa ni video ya jamaa ambaye ni mtengenezaji wa picha, anaziweka katika mbao fulani hivi, anajiita Picha Mbao. Sasa ametengeneza picha ya Kajala, alafu Harmonize akaipost katika page yake ya Instagram na Harmonize akaipata, then akaiweka katika Insta story akisema, anayemfahamu mwambie naiomba au nitanunua kwa pesa yoyote, because I love the message. This is beautiful. God bring back KK, yani Konde and Kajala. Baada ya muda jamaa akawa amepatikana, akaipeleka hii hapa picha, then muda mfupi akaishare hii hapa video ya jamaa akiwa ameshikilia hiyo picha ya Kajala na kuandika, thanks my brother Picha Mbao. Yo everybody go and support this talented guy. Thanks for making this for the queen. What if I put this in my bedroom? Akajifikiria hivi, alafu kweli katika chumba ameonesha hapa, ameiweka, ameitundika mbele ya kitanda chake na kuandika take me back. Kwa hiyo unaiona hiyo picha ya Kajala pale. Sasa nimempata huyu jamaa ambaye ametengeneza hii picha, atueleze amelipwa kiasi gani na vipi kukutana na Harmonize na kupewa shavu hili, amejisikiaje kwa fursa hiyo.
Jina langu ni Mohamed Abdallah Musa.
Well, nimetoka kuona umepeleka picha ya Kajala kwa Harmonize, na niambie amekupataje kwanza?
Harmonize alini DM akanipa namba yake, akaniambia nicheki kaka, nahitaji hiyo picha tafadhali.
Okay.
Yes, nami sikuchelewesha maana ni opportunity nzuri kwa biashara yangu. Nikaona kaka nakupigia sasa hivi.
Ulipoona kwamba ameipost alafu watu wakawa wanakuambia, ulijisikiaje?
Nijisikia vizuri sababu tunafanya vile ili mradi tupate matarajio mazuri, yani kibiashara inakuwa sijui nisemeje, lakini tunafanya vitu hivi mradi tupate faida. Kwa sababu ile ni moja ya faida, moja ya faida kwenye kazi.
Okay. Na hiyo picha umechora muda naona.
Yes, sasa hatuchori, hizi zinaprintiwa.
Una print kwenye mbao.
Na print kwenye mbao zake special kabisa.
Ulitengeneza muda naona.
Nilitengeneza baada ya kuona hii mambo anayofanya Harmonize, nami nikaona ngoja nifanye iende, lakini sikutarajia kwamba itakuwa kubwa kiasi hiki.
Kwa hiyo ulitumia fursa, ulichukua fursa hiyo.
Tumeweka wiki sasa. Nilitumia fursa kaka.
Sawa, ulipofika kwa Harmonize akakwambiaje?
Amenikaribisha vizuri. Kwa kweli sikutegemea kama atakuwa ni mkarimu kiasi kile. Sikutegemea kama atakuwa mkarimu kiasi kile. Amenikaribisha vizuri na pia akanipa deal nyingine kwamba kuna picha kubwa nne ikiwemo pia na Kajala nyingine kupendezesha pale kwake.
Naona ameshaiweka hii ambayo umeitengeneza kwenye chumbani, amesema ameandika kitu kwa Kajala pia.
Ndiyo.
Sasa amekulipa shilingi ngapi?
Kikweli amenipa 200,000.
Na ndio bei yake au?
Hapana, ile picha ni 70,000. Ile picha ni 70,000.
Kwa hiyo kwa sababu amependa amekupa zaidi.
Amenipa zaidi na akanipa nyingine, kazi nyingine kubwa zaidi ya ile picha iliyoenda.
Na biashara yako naamini baada ya hiki ambacho amekifanya itaenda zaidi, kwa sababu umepata shavu kutoka kwa mtu mwenye watu wengi wanaomfollow na nini. So far umeshapata order zingine za watu tofauti tofauti tangu akupe shavu?
Ni nyingi sana, nimepata nyingi sana. Yaani kikweli Mungu ni mwema, ameona juhudi zangu na kweli namshukuru Harmonize kwa sababu sio kila star anaweza kufanya kitu kama kile, hapana. Kwa Harmonize ile ni opportunity nzuri, ametusaidia sisi vijana wengine pia.
Kuna msanii yoyote ambaye amewahi kufanya kitu kama hiki?
Hii wanaposti, yes, kunitafuta, wanatafuta wengi.
Kukutafuta?
Hata leo asubuhi Lavalava naye kanicheki, kanipa picha za baba yake. Yes, ni wengi wengi, lakini Harmonize kama unajua Harmonize ana ukubwa wake.
Okay.
Ana ukubwa wake na kile kilichofanya kuweka pale Insta story kabisa imeleta picha nzuri.
Unapata wateja wengine wa kawaida, si ndio?
Mungu anasaidia, wanakuja wengi tu, wengi. Kama leo ndio imezidi kwa fujo sasa.
Na nini hasa ambacho unahitaji ili mtu uweze kufanya kazi yake? Anakupa picha zake, sio?
Ni picha yake tu mimi inatosha, kazi inakuwa ishamalizika. Picha yake tu.
Na unatengeneza kwenye ubao mwepesi ama mgumu? Ni hiyo picha inakuwa nzito au nyepesi tu?
Sio nzito na wala si nyepesi hivyo, kwa sababu hizi ni mbao special kutoka China kabisa. Na sisi tunakuwa tunanunua kwa jumla kama hivyo, ni mbao China, washaka vipimo vyao kwamba hii ni 3, hii ni 2, hii ni 1, hii ni 4. Wewe inakuwa tu pale ni kuprint na kufanya kuitengeneza tu basi.
Okay. Okay. Matarajio yako katika hii biashara yako ni nini? Ni kitu gani ambacho unapanga ukifanye kwa ukubwa?
Matarajio ni kubwa, ni kufanya kazi international, yani kuwa picha mbao hiyo picha mbao kweli kweli.
Oh.
Na japo sijafika huko, lakini afadhali kwa sasa hivi inakwenda sababu nikikwambia picha mbao kwa siku inaongoza kwa kuuza picha katika kampuni hizi za picha, yani jambo ambalo lipo na ukweli kabisa kwamba picha mbao sisi tunaongoza sababu tunafanya kazi nzuri na pia Mungu anatusaidia kwa sababu tupo wengi huko ofisini, tupo wengi, vijana wengi wote tunategemea kazi hiyo moja.
Yani sio wewe tu, uko na watu wengine pia
Mimi ndo ni mwanzilishi, nilikuwa nafanya kwa kuanzisha mwenyewe, lakini Mungu naye akavuta vijana wengine ambao jumla tupo 10 sasa. Wote ni vijana wangu.
ambao ni vijana wako. Kwa sababu kama ungekuwa mwenyewe oda nadhani zingekushinda, sio?
Zingenishinda. Na pia kabla ya yote mkuu, shukrani ziende kwa MC Pilipili.
Okay.
MC Pilipili ndo kaitoa picha mbao. MC Pilipili ndo wa kwanza. Nakumbuka ile akaunti yake ambayo imeibiwa, alituposti miezi mitatu mfululizo. Kila asubuhi akiamka yeye ni picha mbao tu. Lakini yote yes, chanzo ilikopo ni picha ya zawadi ya mkewe. Naye alinicheki DM hivyo hivyo, lakini MC Pilipili ndo wa kwanza. Ndio wa kwanza kutupeleka sisi mjini.
Kwa sababu ya ule wema mliouonesha akaamua kuwapa promo miezi mitatu kila siku.
Kila siku asubuhi, na tulipofika pale na mimi nikajua kama itakuwa ni masiara tu baada ya kumpelekea MC Pilipili, sababu ilifika saa 2, ilikuwa ni birthday ya mkewe mwaka juzi. Tukakaa mpaka saa 6. Alipomaliza kulikuwa kuna people show pale Sinza. Alipomaliza akasema kuna zawadi kutoka kwa picha mbao. Kweli alikuwa amenyagika zawadi. Ile zawadi Mungu naye ndo alikuwa siku yake sisi kuzitoa. Kwa kila mtu alikuwa ukumbini akazipenda ile zile zawadi. Kila mtu. MC Pilipili baada ya pale akauliza nikupe shilingi ngapi? Nikamwambia bosi, hapo kwa kweli kwa hela itakuwa ni uongo. Utakuja nisaidia. Nisaidia mimi ni kuniposti. Sasa mimi nikajua ni masiara kwamba kuniposti ataniposti labda siku moja au siku mbili.
Yeah.
Lakini yeye ilikuwa kila akiamka asubuhi cha kwanza ni picha mbao. Kila akiamka asubuhi cha kwanza ni picha mbao, na kweli tulipata mafanikio tuliyapata. Ndio hapo sababu kipindi hicho nilikuwa niko peke yangu. Lakini baada ya MCP kuanza kuposti ndio ikabidi sasa nianze kwa jina wenzangu, sababu kazi zikawa ni nyingi nyingi nyingi.
I say. Bana shukrani zimwendee bwana MC Pilipili kwa sababu wewe uliona mbali kwamba pesa ingeisha pale pale, lakini alichokifanya unaona ilipowafikisha.
MC Pilipili. Na pia ya mwisho kama MC Pilipili, kwamba wasanii wote au watu wote maarufu wangekuwa na moyo wa MC Pilipili ingekuwa ni jambo zuri sana, kwa sababu muda huo nishapelekea wasanii wengi. Hata hapo nampa MC Pilipili, lakini moyoni nasema haya ndio yale yale nakosea tena hapo. Bora nichukue hela tu. Wengi walishachukua picha wakasema nitakuposti, lakini hawakuposti. Na picha wamechukua.
Wanakausha.
Kwa hiyo inakuwa wewe hajakulipa hela.
Na sio kwamba wamekulipa.
Sasa wewe ambaye sasa unakuwa hapo ndio unakuwa umeumia, sababu ukicheki ni kwanza unaanza kazi, kwa hiyo umetumia ile kujua utapata faida, hujapata chochote. Kwa hiyo lakini kumbe uvumilivu una mbivu. Uvumilivu na mbivu, MCP Mungu akamtumia yeye kutuokoa sisi vijana wengine.
Sawa sawa. Sasa na mimi nataka nikupe shavu hapa. Watu wengi najua watasikiliza hii interview.
Shukrani sana.
Mtu akitaka kupata picha yake anakucheki vipi na gharama ikoje?
Sisi tunafanya size 4. Tuna A4 ambayo ni shilingi 15,000, tuna A3 ambayo ni 30, tuna A2 ambayo ni 70, na tuna A1 ambayo ni 120,000, ukubwa wake ni kama TV inchi 43. Sasa hapo kwa daa mtu anatuma picha, tunatengeneza, analetewa mpaka alipo, usafiri ni bure kwa hela ile ile. Akifika pale ndo analipia hiyo picha.
Okay.
Kwa mkoani ndo mtu anatuma pesa, tunafanya kazi yake, mzigo unatuma. Lakini kwa daa mtu mpaka akishapokea mlangoni kwake.
Na namba yako ya simu unahitaji mwenyewe watu ambao watakuwa na nia kukutafuta.
Namba ya simu ni 0653 90 45 53. 0653 90 45 53.
Basi kila laheri ndugu yangu, naamini kuna wengi tu utawapata pia kutokana na hii interview.
Ndugu yangu, shukrani sana, na pia ni kuahidi kitu kwamba nachukua picha yako Instagram nadhani, au kama ukipenda kunitumia nitumie wiki hii, kesho unaletewa kesho. Yes,
Basi nitakutumia picha ya mke wangu alafu ucheze nayo.
itakuwa vizuri, itakuwa vizuri. Kesho unaletewa zawadi yako.
Shukrani sana.
Asante.
Haya.